Endelea kuangalia mambo muhimu sana, muhimu sana katika kuchagua mwenzi wa maisha. Tuliangalia sifa za jumla, hatujaangalia zote, tunaendelea, tutaangalia chache. Kumbuka sana, kumcha Mungu ni chanzo cha hekima au maarifa. Mungu yeye hagawi wachumba, ila Mungu anagawa hekima ya kuchagua mwenzi bora. Mtu mmoja akasema, mchungaji, ni kwa nini unasema kwamba Mungu hatoi wachumba? Mungu anafanya vizuri. Hata mimi namuunga mkono katika hii hoja. Ni vizuri kabisa asigawe. Yuko sawa kabisa. Maana akiwa anatoa, siku mkigongana utamlaumu yeye. Lakini ukichagua we mwenyewe, mambo yakiwa tofauti utajilaumu wewe mwenyewe. Kwa hiyo tumuache yeye abaki na kazi yake ya kutupatia hekima peke yake. Hiyo ndiyo kazi yake. Lakini kasema habari ya kuchapa kazi, mchapa kazi. Mchapa kazi ni kitu muhimu sana, na hii nimeendelea kuikazia. Lakini pointi nyingine muhimu sana ambayo kijana nakushauri uiandike, heshima kwa wazazi. Angalia sana mtu ambaye ana heshima kwa wazazi. Mtu ambaye haheshimu wazazi wake ni ishara kabisa ya kwamba ameharibika. Kiukweli, kuto kuwaheshimu wazazi kunapelekana na laana na kufa haraka. Ndiyo maana maandiko yanasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa ngapi? Nyingi. Ina maana kwamba mtu ambaye hana heshima kwa wazazi anakupatia ishara kabisa ya kwamba kama mkiingia naye katika ndoa, hatari iliyopo mtakuwa na ndoa ambayo ina laana ndani yake. Kitabu cha Mithali sura 31 fungu la 30. Upendeleo hudanganya, upendeleo hudanganya, na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakaye sifiwa. Ndio unaona inavyokazia habari ya zile sifa za msingi. Lakini namba kubwa ya vijana wetu leo wanaangalia nje, wanaangalia uzuri, wanaangalia mambo ya nje. Chunga sana. Lakini unaweza kusema mchungaji, una maana tusiangalie? Unaweza ukashukiwa na bahati ya kupata mwanamke mzuri alafu mcha Mungu kama mimi. Hii inaweza ikatokea ya namna hiyo. Lakini kumbuka, cha msingi ni kumcha nani? Mungu. Ndio kitu cha msingi kabisa. Kuna kitabu kimoja ambacho nakipenda sana, tamani pia ukisome. Kinaitwa Ujumbe kwa Vijana, ukurasa wa 21. Kimeandikwa na mshauri wa vijana maarufu sana duniani ambaye anaitwa Ellen Gould. Anasema, endapo vijana watafanya Biblia kuwa kitabu chao cha kujifunzia, wangetuliza matamanio yao mabaya, wangesikia sauti ya Muumba na Mwokozi wao. Si kwamba tu watakuwa na amani na Mungu, lakini pia watajisikia kuwezeshwa na kuinuliwa. Unahitaji kuwezeshwa katika habari ya uchaguzi. Ifanye Biblia kuwa kitabu chako cha kusoma. Kitu unachokisoma we kijana kinaingia kwenye akili yako, na usijidanganye. Hata kama umekipitia tu namna hii, kuna mahali kinahifadhiwa. Akili yetu ina maeneo makuu mawili. Kuna eneo la kwanza tunalita conscious, ni ambayo unaona sasa hivi, hata ninavyoongea nikifanya mikono hivi unavyoniona, hii ni conscious. Lakini hiki kinavyozungusha mikono hivi inarushwa haraka sana, inapelekwa kwenye subconscious. Huko ndiko inatunzwa. Siku nyingine ukiona mtu anahubiri anafanya mikono namna hiyo, unasema kama Pastor Mbaga, kwa sababu ya subconscious imerekodi. Kwa hiyo usidharau vitu unavyoviangalia, vinaingia kwenye akili yako. Usidharau movie unazoziangalia. Zile movie zote hata kama ni za mapenzi mnaziangalia, zinaanza kukujengea picha mbaya ambayo ukiikosa kwenye ndoa yako utaanza kuwa ni mtu mwenye msongo na ndoa inavunjika. Tatizo nimesema kuna ndoa za TV na kuna ndoa halisi, hazifanani. Usione ile busu pale wanapigana busu, wanatembea vizuri, wanatembea ni kweli, lakini walivyotembea namna ile, kuna saa walikosea, wakaambiwa na yule msimamizi wao stop. Walivyoambiwa stop, wa kamera kaambiwa futa, haya take two, wanaanza kutembea tena. Sasa ukiona vile unafikiri kwako itakuwa hivyo hivyo, ya kwako haina take two, ina take one. Lakini sifa nyingine ya msingi, zingatia uwe na mtu mwenye imani moja nawe, mwenye imani moja nawe. Mgogoro wa dini ukiingia kwenye familia, mnaathirika ninyi, lakini pia na watoto wenu wanaathirika. Watoto wanazaliwa hawajui waende dini gani, wamechanganyikiwa. Najua ninaongea na watu ambao wengine mko kwenye ndoa tayari, lakini mko imani tofauti. Nisikilize, usije ukatumia somo la leo kudai talaka. Biblia imesema wewe ambaye umeingia huko, vumilia, muombe Mungu hivyo hivyo. Ninakupa tumaini ambayo uliingia zamani, usikate tamaa. Bado kuna Yesu ambaye anaweza kubadilisha. Wewe komaa hapo hapo, nenda kwenye magoti hivyo hivyo, utaona wako wengi ambao walipambana mpaka kikaeleweka. Yuko ambaye mwenzako alikuwa anaomba, Anapiga magoti anaomba, na mme wake anakuja anamsikiliza akiomba, anamwambia umemaliza, tupambane. Ushamaliza kuomba? Yeye nimemaliza. Anakula ngumi kwanza. Lakini kwa taarifa yako, huyu mzee hivi ninavyoongea na wewe ni mzee wa kanisa. Usikate tamaa kabisa. Kijana, chunga sana mwenye imani moja nao. Wakorinto wa pili 6:14 anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Achana na vitu kama hivyo. Tafuta mwenye imani moja nao. Wewe unapenda pombe na umefundishwa pombe ni mbaya na hutaki kuelewa, tafuta mlevi mwenzako. Mkiamua kufika nyumbani saa 8 za usiku sawa. Kwa nini umtese mtoto wa mwenzio ambaye akisikia harufu ya pombe anasikia kutapika? Mtu mmoja akasema, mchungaji, ni kwa nini mnatuzuilia kwamba tusioane na watu wa imani tofauti? Biblia imeweka bayana kabisa. Torati 7 fungu la kwanza mpaka la 4 anasema, Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapowang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na Mgirigashi na Mwamori na Mkanani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga. Wakati huo ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao wala kuwahurumia, wala usioane nao. Ni marufuku. Utajiuliza kwa nini? Anasema wala binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Hujui haya mambo, umeingia tu, unaingia pale, kumbe huyu ambaye unaungana naye ana ibada ambazo huzijui, na anakuambia hapa kwangu bwana, mtoto akizaliwa lazima cha kwanza kabisa kucha za mtoto zile za kwanza anakatwa na shangazi yake. Na unauliza kwani akata mwingine? Na kwambia hiyo ni mila yetu, hairuhusiwi. Hatua nyingine muhimu ni kuingia katika urafiki wenye malengo. Baada ya kutoka kwenye kutazama, kuangalia vigezo vya mcha Mungu, ingia kwenye urafiki wenye malengo. Nimesema urafiki wenye, kuna urafiki ambao hauna malengo. Watu tu wanazunguka zunguka tu, wanabwengera bwengera tu. Urafiki hauna malengo. Unawaona tu, wapo tu. Unauliza mna mpango gani? Hatupo tupo tu. Hauna malengo. Ingia kwenye urafiki wenye malengo. Hapa ni pale ambapo umeanza kuona sifa unazozitaka. Anza urafiki wenye malengo. Tafiti vizuri, vizuri kabisa, ili ujue huyu mtu yukoje, familia yao ikoje, marafiki zake wakoje, maana marafiki zake watakwambia ana tabia gani. Endelea kuchunguza na sifa zinginezo, endelea kuangalia vizuri, kuwa karibu naye. Maana hii awamu ya kwanza ulikuwa unaangalia kwa ujumla, lakini katika ule ujumla umeanza kuona sifa nimeziona pale, hapa ziko 8, hapa ziko 9, hapa ziko 10 kabisa, zinatosha. Huyu mwenye 10 huyu. Sasa tunasonga urafiki wenye malengo. Katika urafiki wenye malengo, kijana sikiliza vizuri, funguka. Kwa sababu kuna watu hawafunguki. Vitu vyote amehakikisha, lakini anazunguka tu mpaka wenzake wanakuja, wenzake wanafunguka, wenzake wakifunguka ndipo na yeye anafunguka. Sasa anaambia wakati ule kabla hujasema nilikuwa niko available, ila kuna mwingine wakahama amekuja na tumeshakubaliana. Light ningesema mapema, sasa sisi tumpindue tu. Ila funguka kistaarabu, na kwenye kufunguka kwako huku tumia akili. Sasa tahadhari, funguka huku ukisubiria majibu. Majibu utakayoyapata kubali kuyapokea. Kuna wengine hawaelewi. Sasa msikariri. Unajua kuna maneno ya mitaani na mambo halisi. Nakupa mfano. Mtaani kuna maneno wanasema, ukikuta binti anasema hapana, anamaanisha ndio. Sio wote, usikariri. Kuna mwingine akisema hapana anamaanisha nini? Hapana. Sasa unaanza kumsumbua binti wa watu, unasumbua mpaka unashtakiwa kwa mashemasi. Maana kuna wengine wako serious. Binti anasema nimekuambia usikii. Shemasi mkuu, kuna kijana hapa anasumbua. Baba, kuna kijana hapa anasumbua. Uchumba kamili unapoanza, natamani iwe kila kitu uchunguzi umeshakamilika na mmeshaelezana. Unajua kuna wengine eti anatambulisha mchumba hata kabla hajamwambia. Anasubiria watu wako wengi, watu wanne watano, anaambia mnamuona huyu mchumba wangu. Sasa yule naye anashangaa, uchumba umeanza lini? Tambulisha mtu ambaye tayari ulishamwambia. Na mkiingia kwenye uchumba, uchumba wenu uwe ni uchumba wenye maadili. Angalia wachumba wa zamani walikuwaje. Mathayo 1:18. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Uchumba wa zamani wa kiroho wenye maadili, hawakaribiani. Lakini uchumba wa leo wana mithali za ajabu, sio wamezitoa wapi hao? Huwezi kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Unalinganisha mbuzi na ndoa. Epukeni kukaa maeneo yenye usiri. Ngoja niwaambie, Hata kama unaomba sana, unafunga, unasoma, hata kama ujifunge Biblia mwili mzima, hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kushinda dhambi bila Yesu. Hayupo. Eti tukae tu tutaomba. Epuka maeneo yenye usiri. Kama uchumba wenu hautakuwa na maadili, utaishia kuwa uchumba wenye majuto, kwa sababu mara tu baada ya kukaribiana, kitakachofuata ni chuki kubwa sana, na wengi wanaishia kulia, wengi wanaishia kwenye maombolezo. Epuka kufunga milango ya ushauri katika masuala ya uchumba. Hili lizingatie sana. Epuka. Kuna watu wamefunga milango kabisa, hataki ushauri kabisa, haambiliki, anakwambia huyo huyo tu, tutaenda naye huyo huyo. Epuka sana, epuka sana. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza kutumia watu kukushauri usiingie kwenye shida, maana kuna vitu vingi sana huvijui, lakini ushauri utakaopewa uongozwe na hekima ya kimungu, kwa sababu kuna wengine wakisikia binti wa fulani anaposwa na wa kwake bado, we. Kijana unaitwa kabisa, njoo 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 mwanangu. Tena ndio wale wengine na ombi linaanza kabisa, tuombe kidogo. Unaamini anachokuambia ni cha kweli? Sikiliza, nimekutazama, nimekuhurumia, nimesikia unaposa kwenye familia. Huyo binti unamjua sasa? Pole mwanangu. Huwa mkija maeneo ya watu muulize, mama kuna nini? Huyo anafahamika mpaka dakika hii, mpaka hivi tunavyoongea ameshatoa mimba 9. Kisha unasema hasa nakwambia mwanangu, una mpango wa kuzaa? Mama, basi 9. Na nina mashaka kuna ya 10 ambayo tunamtazama. Tusimame tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, tunatamani vijana wawe na uchumba wenye maadili, maadili ya kiroho na si vinginevyo, ili badala ya kuingia katika majuto wawe katika furaha. Wasaidie vijana wetu wote walioko hapa, wapatie hekima ya mbinguni. Kwa jina lako Yesu tumeomba na